Usisahau kusubscribe channel yetu.
Tulipata ECSN number, tulitoa mavolume matatu, baadaye ika phase out and natural death. Mimi sitazamii hivyo katika jarida hili la Mnyampala. Sitazamii hivyo kwa sababu kwanza, mara nyingine pamoja na kwamba tumempa sifa sana Shadidu, kunakuwa na msuguano mkubwa, inakuwa kazi ngumu, lakini mimi nafikiri kuendelea ndio kazi kubwa zaidi. Wanasema kuanza mapenzi ni raha sana. I love you, I love you, I love you, I love you. Sasa ukishamaliza pale utaendeleaje? Ndio kazi iko pale. Ndio Kanika akatuelekeza pale, akatupa mausia ya wale waliooa na walioolewa wafanyeje, waendelee kukaa katika ile I love you, I love you. Hapo ndio kwenye mchakato Shadidu. Hapo jarida sasa tunasikia nuru ya Kiswahili inakuja.
Sawa sawa.
Sasa UDOM nao wanakuja, tupambane nao kwenye uwanja wa taaluma, tupambane nao, waanzishe jarida lao na sisi la kwetu. Sasa kwenye taaluma nilikuwa namnong'oneza hapa, hatuogopi mashindano. Yaani taaluma, yani ziko zinapambana hapo, lakini kuendelea utaangalia ubora. Ubora wa hiyo kitu ambacho umekianzisha. Na Daktari Rehema ametoa hoja nzuri sana, amesema da, hii nuru ya Kiswahili mkae vizuri, maana Mnyampala imekaa vizuri, imejikita kitaaluma katika level ya kimataifa. Sasa hapo tuendelee kudumu hapo katika nyanja hiyo. Sasa mimi kwa sababu ninataka kuzindua jarida, mambo mengi mazuri yameshasemwa kuhusu Mnyampala, kuhusu mchakato wa kuanzisha hili jarida, na mimi nataka nichangie tu kitu kimoja au viwili, alafu nitaomba wale wanaoleta ile mkasi nikate ule mkasi, alafu nizindue, alafu tuanze kuifaidi hilo jarida la Mnyampala. Sasa tukiwa kanisani tunasema haleluya, mnasema amen.
Hapo tunasema lumba Kiswahili.
Kasisi tunasemaje hapa?
Lumba Kiswahili.
Alumba Kiswahili, lakini tuweke kidogo ya kasisi yuko hapa bwana. Hata hapo tunaweza kusema haleluya. Kasisi tunasemaje? Amina. Na naona mada, ukisoma ile mada ya Dr. Rehema kwenye jarida, kwenye ile mchanganuo wake, ameeleza maneno fulani, mojawapo ameeleza neno amina, kwamba kwa nini halibadiliki na maana yake nini. Yaani lazima ulipate hilo jarida. Nimemwita Bwagalilo hapa makusudi kwa sababu muda wangu ninahitajika mahali fulani Chamwino. Sasa hivi saa 6:30 natakiwa niwe Chamwino. Sasa naangalia saa hapa naona mpaka nikifika kule itakuwa mbali sana. Kwa hiyo katika kunadi nitamwachia Bwagalilo, atafanya hiyo kwa niaba yangu, atafanya vizuri zaidi ya mimi. Atafanya kunadi hiyo, mimi nitazindua, alafu Dr. Bwagalilo atafanyisha mnada wa kununua hilo jarida. Kwa hiyo ajiandae. Naomba niseme mambo mawili kabla sijazindua. Kwanza, ukiangalia logo ya jarida letu, naomba tuliangalie logo la jarida letu. Kwa Kiswahili tunasemaje logo? Nembo. Haleluya. Kaishozi sema amen. Sasa Kaishozi sema amen hapo. Sasa angalia hapa logo yetu hapa. Hapa logo yetu hapa, naomba waandishi wa habari mnisaidie hapo kidogo ili waone logo hii hapa. Hii logo ya Mnyampala. Pamoja kwamba kuna Mnyampala. Mzee Kaniki utanieleza maana ya Mnyampala baadaye kidogo. Lakini angalia nembo hii. Mara nyingi huwa tuangalie nembo na tukaelewa maana yake nini. Sasa naomba nijikite hapo kidogo. Utaona pale kuna St. John's, logo ya St. John's sitaeleza maana yake, lakini unaweza ukaipata. Sasa chini yake kuna kitabu pale. Hiki kitabu mkono wa kushoto kimejaa. Yaani watu wameandika, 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 wameandika. Halafu hawakuandika kutumia kalamu ya risasi au kutumia peni ya bluu au ya kijani au ya nyekundu ya mnyama. Wametumia fedha, kwa Kiswahili inaitwaje?
Unyoya, unyoya.
Unyoya. Mimi nataka wanafunzi wanijibu bwana. Unyoya. Maana yake nini unyoya? Ni mambo ya utamaduni. Mwanzoni ukisoma hata katika historia ya Biblia, wakati wanaandika manuscript. Manuscript kwa Kiswahili ni nini mama?
Manuscript. Manuscript kwa Kiswahili. Mama, we ni msomi mama. Mswada. Wakati wanaandika mswada walikuwa wanatumia hizi nyoya, wanachovya kwenye kile kichupa cha wino, wanachovya cha, alafu wanaandika. Sasa huku wamesema tunatumia utamaduni, maana jarida la Mnyampala ni mambo ya Kiswahili na utamaduni wake. Sasa tunasema hivi, huku hizi kurasa ziko wazi. Hizi kurasa za hiki kitabu za hii Mnyampala, leo tunazindua Mnyampala ya kwanza, lakini kurasa ziko wazi. Halo? Tunasemaje tena Kiswahili nini? Lumba Kiswahili. Haleluya. Haleluya. Lumba Kiswahili. Jamani wanafunzi wa sekondari, nani iko wazi hapa? Tunawaachia ninyi vijana mjaze hapa, muandike. Tumieni kalamu, tumieni hizo mnyama mnayemweza, tumieni pia nini tamaduni mnazoweza kuzileta ili tuweze kufanikisha jarida linalotoka. Ametuambia kiongozi wetu hapa. Nani ananipigia simu wakati mimi naongea? Huyu ana adabu huyu. Huyu ana adabu, huyu ana adabu, huyu ana adabu. Tumwambie ana adabu, tusimwambie? Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Tumwambie hana adabu. Sasa hapo kitabu hicho kini jarida letu hilo, tuandike. Tuandike. Halafu sasa tunasema chini yake hapa kuna vitu viwili. Nimefurahi sana ndugu yangu Ukuta ameongea sana juu ya Dodoma na mambo yake. Sasa kuna mambo mawili sisi tumeweka hapo ya Dodoma ambayo watu wengi hawayajui. Hapa kulia kwake hapa kuna mti wa mkuyu. Hiyo ni Dodoma. Dodoma ni mkuyu. Sasa niambie Dodoma mkuyu una faida gani? Mkuyu. Mkuyu. Hata kwenye Biblia ipo mkuyu. Ukimwambia ukiuliza kasisi atakwambia mkuyu alipanda mtu mmoja hivi. Alikuwa short. Alikuwa anaitwa Zakayo. Mnakumbuka? Hata mkuyu una faida zake na ni traditional tree ya Dodoma. Ni symbol ya Dodoma. Lakini pia, sasa sitaeleza sana mambo ya mkuyu. Huku kushoto kwake huku kushoto kwenye jarida hili kuna zabibu. Zabibu za Dodoma ni unique ulimwengu mzima. Unique kwa Kiswahili maana yake nini baba? Mzee wa kurugenzi. Unique, kipekee. Hakuna zabibu kama hizi dunia nzima. Zinazalishwa mara ngapi? Mara mbili kwa mwaka. Hakuna nchi yote duniani. Hakuna. Kwa hiyo utaona tunasema Mnyampala ni jarida la kipekee dunia nzima kama ilivyo zabibu. Halafu inakuwa tamu jamani. Nani ameonja na zabibu ilivyo tamu? Hasa zile zinaitwa table grapes, zile zabibu za mezani. Unajua kuna zabibu za kula, halafu kuna zabibu za mvinyo. Sasa zabibu za mezani ni nene, zina nyama, ukizila mate yanadondoka wenyewe hapo, yani ni tamu. Sasa jarida hili Mama Rehema pale ametuambia zilivyo, yani utamu wake ule ndani ulioko ndani ya jarida, utamu wake ni yani, hiyo mimi nawaonea huruma sana watu wa Yudo, hiyo nuru ya Kiswahili kama mtashindana na Mnyampala kabisa. Yani ni tamu kama zabibu, lakini imejaa uwezo na tradition ya Kidodoma katika dhana hiyo ya kwamba tumeanzisha kitu ambacho ni historic. Nataka kujiendeleza katika fani ya Mnyampala, nataka niwaambie kitu cha pili ambacho nimekiona. Kuna Mfaransa mmoja anaitwa Roy Mathieu. Sasa kwa Kiingereza ungesema Mateo, Matayo. Mimi mzee mgeni rasmi.
Profesa, mimi najua matetemeko tu.
Wewe wa kukopa kopa wewe ndio useme. Ameandika PhD. Yani I was shocked. Yani nilipata msisituko rohoni kwamba Mfaransa, mtu ambaye sio Mtanzania, amechukua vitabu vya Mnyampala akaviandikia maisha yake tu na kumwanalyze, akapewa degree ya uzamivu. Sasa mimi nikasema sisi Watanzania mbona tumelala? Mbona tumelala? Bwana Mloka bwana, yani umetupa changamoto kama. Yani kuna wazee wengi wenye mambo mazito ya Kiswahili hawajaenziwa.
Lakini sisi Watanzania tuko hapa hapa, wanakuja wenzetu wageni, wanachukua zile habari, wanaenda wanachapisha vizuri, hata tuzioni hizo habari zao, wanapewa na madigrii. Jamani, ni aibu. Mimi nafikiri tujikwamue hapo kwamba tunaweza kupitia Mnyampala na wale wengine ambao tumetajiwa hapo na Mzee Mloka, tukatafanyia utafiti zaidi. Tukafanya utafiti, tukafanya ubunifu, tukajenga vitu ambavyo vitaleta neema sio kwetu sisi wenyewe, lakini hata kwa wengine ambao watakuwa wanasoma wataona baraka nyingi sana katika mambo hayo ya Kiswahili na kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Na mimi nimefurahi sana Shadidu alivyoongea hapa kwamba tutaimarket hii. Yaani wakati ile nini anaita mnasema nuru ya Kiswahili inatoka, sisi we are very far away. Tutakuwa mbali sana. Na michakato yako mimi naona uiboreshe kidogo, kwa sababu sikuona ile mchakato wa kumarket, ule mchakato wa kuimarket jarida sikuipata vizuri sana. Sasa mimi nawasihi waandishi wangu wa habari, kitu cha kwanza tuwe na manakala ya kila wiki. Mtanzania yule waandishi wa habari wa Mtanzania kwa tuwe na manakala ya kila wiki ya Yanga wala Simba. Haya, sio kasema tunapendelea Yanga au Simba hapa. Sasa angalia hiki, na mimi nataka nizindue rasmi kwa niaba ya chuo, uongozi wa chuo, nataka nizindue rasmi jarida mpya. Mimi sijaisoma, naomba kopi moja ije hapa kwanza, ambayo nikikata tu mimi niwe wa kwanza kushika. Ah, raha yake hiyo. Haya, mimi na sasa Sanga yuko wapi? Nani nikatie wapi? Nakatia hapa. Hapa. Haya, hapa. Haya, kwa Bwagalilo mimi nakata bwana. Nakata. Nikate nisikate. Nikate nisikate. Hayo. Jarida limezinduliwa rasmi na kopi zake zinaonekana. Hii ndiyo jarida letu la Mnyampala linalochapishwa na katika chuo chetu kikuu cha St. John's ambacho kina
Usisahau kusubscribe channel yetu.